Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, yakiwa yamebakia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ni kuhusiana na klabu hiyo kumtangaza mshambuliaji mpya, mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na baadhi ya washambuliaji ambao kwa sasa wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mapema siku ya leo Simba waliweza kutuhabarisha kwamba ifikapo majira ya saa 5 usiku watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia timu hiyo kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa za ndani kabisa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu yalitajwa majina mengi katika eneo la ushambuliaji, tukianzia Cesar Manzoki, tukienda kumwangalia mshambuliaji kama Jeanmakusu Mundele, lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya soka ya TP Mazembe. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Jean Toria Baleke Oth. Jean Toria Baleke Oth ni miongoni mwa wachezaji wadogo ambao wanachipukia kutoka katika nchi ya Kongo. Kwa sasa ana umri wa miaka 21, lakini kwa upande mwingine tayari ameshapita katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika na katika bara la Asia kule. Ifahamike mchezaji huyu alianza kucheza soka lake la kulipwa mnamo mwaka 2020, 2021 na klabu ambayo alikuwa akitumikia ni klabu ya JS Kinshasa, ambapo klabu hii kutokea kwa Kinshasa inatokea Kongo. Kwa hiyo alianza kucheza soka lake la kulipwa kunako klabu hiyo, na mnamo mwaka 2020, 2022 akajiunga na klabu ya soka ya TP Mazembe. Hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufumania nyavu ambao mchezaji huyu aliweza kuonyesha katika klabu ya Kinshasa. Lakini mara baada ya hapo mchezaji huyu mwaka 2022, 2023 aliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Nejem soka klabu ya Lebanon. Lakini kule aliporudi tena katika hili dirisha dogo, basi akauomba uongozi wa TP Mazembe umvunjie mkataba wake kwa sababu tayari alishaanza kufanya maongezi na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili, na tayari akiwa na umri wa miaka 21 mchezaji huyu Jean Toria Baleke ameshaitwa katika timu ya taifa ya Kongo chini ya umri wa miaka 23. Vile vile timu ya taifa ya Kongo ya wakubwa. Tunajua kupata nafasi katika timu ya taifa ya Kongo ya wakubwa ni shughuli pevu, lakini tayari Toria Baleke ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya wakubwa, na mchezaji huyu anacheza nafasi ya striker, yani mshambuliaji halisi. Kwa hiyo atakwenda kusaidiana na wachezaji wengine kama John Raphael Bocco. Ukiangalia umri wake bado unaruhusu, na mguu anaotumia kuchezea uwanjani ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo Simba wameweza kumkaribisha rasmi Jean Baleke, na huyu atakuwa jini kweli kweli kwa magolikipa ambao atakwenda kukutana nao kwa sasa. Na madhumuni ya Simba kumchukua kijana mdogo kama huyu basi ni kwamba wanataka kukaa naye kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu ukiangalia kina John Bocco umri wao unakwenda. Lakini Jean Oth Baleke aliposajiliwa na uongozi wa Simba ameweza kufurahia sana na kusema kwamba vipo baadhi ya vilabu vikubwa viliweza kumapproach, yani kumuhitaji huduma yake, lakini ameweza kuvikatalia vilabu hivyo na kuichagua Simba. Ukiangalia alikuwa TP Mazembe, lakini ameweza kuikataa TP Mazembe na kuichagua Simba Sports Club. E bwana, kama ni mwana Lunyas, taarifa za mchezaji huyu umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment, ka like kama umependa usajili huu. Asante, bye bye.